Rais wa kikosi cha wananchi Young Africans Arafati Haji pamoja na Jani. Hivi sasa mwamuzi atapuliza kipenga kuzianza safari dakika 45 za kipindi cha pili. Tayari kabumbu imeanza na ya 20 kwa Yanga. Kichwa anakimbilia kwa kasi Ibrahim Koko, lakini anakataliwa. Tazama Stefan Aziz Ki sogea katika mpira pale kwa lengo la kupiga mpira mbele zaidi, lakini kwa kile alichokifanya Mzize Clement Mzize anakataa, golikipa Wanteleza unaondosha tena na Hassan Kibailo, akataliwa Augustine Okra. Okra Augustine imetambalizwa kwa Aziz Ki Stefan Mudathir kwa ndani kuna cheza mpira kwa kichwa, anokamata golikipa Jonathan Nahimana. Jaribio la Clement Mzize kwenye dakika ya 52. Stefan na ujaza tena ndani katika nafasi Mudathir Yahya Basi, ni yule yule Mudathir Yahya Basi. Picha mbaya sana hii kwa wauaji wa Kusini, Southern Killers, na kama kawaida anapiga simu kama kawaida yake. Dar es Salaam ni kubwa kuliko Ruangwa. Haya basi, ameandika bao safi limewanyanyua viongozi wa Young Africans. Akapitisha katika njia, akakutana nao Mudathir Yahya. Huyu sio striker, huyu ni kiungo, lakini ni kiungo wa maajabu. Mudathir Yahya Bas, hello hello kwa wote ambao wana roho ya korosho dhidi ya wananchi Young Africans. Wananchi hawa hapa ndani ya uwanja wa Majaliwa wanatakata. Namungo 0 Young Africans 1. Mudathir Yahya amebadilisha scoreboard, game on. Akiwa analalamika kwa nguvu Metacha Mnata, lakini kibendera kiko juu cha Janet Balama. Wameotea mara 4 Namungo, wameotea mara 1 Yanga. Metacha Mnata ujaza mbele kule, ameudhibiti Mzize sasa kwa Kibabage, hesabu ya kwenda vizuri. Deriki Mkombozi amepokwa mpira ule, Clement Mzize! Sasa hii sio bahatisha ndurute, huu ni uwezo wa wananchi, ni uwezo wa Young Africans. Clement Mzize anapiga msumali wa pili pale pale kwenye kidonda, pale pale penye mshono. Anawanyanyua mashabiki wa Young Africans, anawanyanyua wananchi. Wananchi wapo na furaha, ni msimu mwingine wa mafanikio kwao. Mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa, ingawaje bado haijaisha. Bao la pili unaweza kusema ndo ameanza kutiririka. Dar es Salaam ni kubwa kuliko Ruangwa. Derrick Mkombozi, yule yule ambaye amekuwa mkombozi kwenye matukio mengi, lakini imeshindikana hili mbele ya Wonder Kid Clement Mzize. Ameupoka mpira akapresi tu, bao safi mno, bao la standard gauge, bao la distinction. Namungo 0 Yanga 2. Furaha ipo kwa wananchi, akiwemo Mwambe GSM wa Chunya. Mambo yako vizuri upande wake. Jonathan Nahimana anaondosha mpira mbali kabisa. Kabumbu inaendelea, imetambalizwa, jaribu kusogea Clement Kibabage, hatari katika lango la Namungo. Clement imejaza ndani kama vipasi na kataliwa na Emmanuel Charles, ameondosha mpira. Papa Mwinyi Zahera haelewi, anasema hao mapapa wanafanya nini hapa? Wakati huo Msijigwa naye akiwa anaendelea kutoa maelekezo. Mali kwa pembeni kwa Max Nzengeli. Max Nzengeli anataka kupita katikati yao, lakini imeshindikana. Kabunda amekataa. Baka Anaondosha mbali Ibra Bacca, moja kwa moja kwa Jonathan Nahimana. Augustine Okrah, Kouassi Attohoula, Mudathir Yahya Abbas. Kouassi Attohoula meka mpira pembeni kule, Clement Mzize alitafuta lango. Clement Mzize anakamata, huu ni mwepesi sana kwa Jonathan Nahimana. Amelizima kabisa jaribio la Clement Mzize. Takuondosha mpira umiliki kwa Southern Killers. Hassan Kibailo, Kibailo Hassan, mpira kwa pembeni kwa Raymond Masawe Jacob, kwenda kuingilia mpira ule. Showboy nakataliwa. Pius Buswita, Buswita Pius kapitisha mali katika nafasi. Ibrahim Mkoko anataka kuweka vipasa lakini inashindikana. Amekataliwa na Ibrahim mwenzie, imeshindikana. Dakika ni ya 60. Miguel Gamondi amenyanyuka, anaona mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa, mambo yanakwenda vizuri kwa upande wa wananchi. Umejazwa mpira mrefu, acheza kwa kichwa Clement Mzize, wanaondoka wananchi. Mali imewekwa katika njia ile, Augustine Okrah anakwenda nje, jaribio lake limekwenda nje ya target. Okrah Magic. Mara ya mwisho walipokutana katika uwanja huu, matokeo yaliisha ya namna hii, Yanga wakishinda mabao mawili. Leo ni siku nyingine tena, dakika ziko nyingi za kubadilisha hiki ambacho wanakiona Southern Killers, lakini pia kubadilisha wanachokiona wananchi. Hassan Kabunda, Max Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, inatambalizwa mali ile kwa Satola yao, Kouassi Attohoula, Stefan Aziz Ki, chuma ya tatu kutoka Burkina Faso, kutoka Ghana, ndani ya ardhi ya kusini mwa Tanzania. Wanaopata tabu ni Namungo. Kouassi Attohoula yao amefanya misheni nzuri sana hii. Mwamba kutoka Ivory Coast alifanya jitihada nzuri na kufanya wananchi waandike bao la tatu kupitia Stefan Kiaziz ambaye naye anaandika bao lake la 11 na kuwanyanyua wananchi. Ilipitishwa, yes, ilipitishwa kwa Kouassi Attohoula Yao, akapiga vipas, akakutana nayo Stefan Kiaziz, akakandamiza msumali wa tatu. Mudathir Yahya Abbas ndio aliyetengeneza nafasi kutoka Ivory Coast, pasi ikaenda Burkina Faso ndani ya ardhi ya Lindi kusini mwa Tanzania. Wanatakata wananchi, wako na furaha, akiwemo baba mzazi Lawena Msonda, mzee wa Makongolos. Mambo yanakwenda vizuri kwa wananchi, mabao matatu Namungo anajitafuta. Haya, shida iko pale pale tena. Aziz Ki Stefan kwa mali pembeni, Max Nzengeli, Max Nzengeli takuweka pasi ya pembeni huko, lakini imekataliwa. Jaribu kusogea tena Hassan Kibailo, Maestro Jacob Masawe, mpira uko pembeni kule, jaribu kusogea Ibrahim Mkoko, Ibrahim Mkoko anajaza ndani katika nafasi, Buswita Pius ameshindwa kuipata target. Shadrack Nsejigwa, kocha msaidizi huyo wa Namungo, amenyanyukia, anatoa maelekezo ya nini ambacho anatakiwa kukifanya ili mradi kupata matokeo.
Mazuri katika mchezo huu.
Naambia wanafunzi safi kabisa. Boni leo kaanza eh? Safi kabisa. Matukio ya fainali, mfanye matukio kwenye video, acheni ujinga. Waambie wafanye matukio kwenye video, aache ujinga. Nataka kutoka? Nani? Nani anatoka? Wewe? Ah, kaza. Kaza hapo.